Hiyo jina Kyamwilu ilitokana na mapacha wawili, two identical twins. Mmoja alikuwa anaitwa Chalo, alikuwa amejenga huko chini, naye Mwilu alikuwa anaishi huku juu.
Hakuna kamuti hapo.
Hakuna kamote.
Hakuna kamuti.
Hakuna kamote eh.
Hakuna kamuti.
Eh.
Ni maji kupanda.
Eh.
Nas Media, content endelea hivyo bana, subscribe hapo YouTube bana.
Nas Media,
Nas Media, fika hapo bana, utabambika. Kuna road trip ingine nayo ishai kujua kaa hii. Ya leo nayo, big up, big up, big up. Oza, big up, big up, big up.
So guys, welcome. Tushafika from Embu. Jeshi yote imepatana hapa, wote wase wote wa mtaa, Chuka, Kirinyaga, Kianyaga, yani every place. Tumeshikana tukakuja huku hii area. We come and we see where nature defines gravity. Huh? So hii maji venye mnaiona, eh? This is clean water from Embu. Yeah? Clean water eh? Na kuna hii maji ingine. Hii maji tumeomba huku eh? So we want to do an illustration tuone if it will work between maji ya Embu na ya huku. So this hill inaitwa Kyamwilu Hill. Aya, so hii maji ni ya Embu eh. Irrigation ya huko inaitwa Ewasco, Embu Water eh. So aya, huyu jamaa wetu tumepatana naye hapa leo anataka kutuambia this place eh, there's always a specific place yenye unafaa umwage hii maji ndio sasa i define nature venye ina protrude the gravity eh. Aya, ndio hiyo.
Pour all. Mwaga yote, mwaga mingi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo inapanda, maji inapanda, hii ni mlima. Si ndio hiyo? Ndio hiyo.
Haya, angizia hii, ongezea hii ya huku ya huku,
Ndio hiyo. Aya. Kuna hii maji sasa ya huku eh. Mwaga mwaga tu.
ongezea hapa.
Ya huku sasa tuiongezee hapa tu ama tumwage place.
Mwaga kando tu, mwaga tu kando eh, mwaga kando.
Tumwage kando. Okay, hii ni ya huku sasa eh.
Eh, hii ni ya huku. Hivyo.
Mmekaribia hata hatuoni bana.
Aya. Toeni hizo vichwa. Kuna kichwa. Toeni hizo vichwa.
Hizo vichwa zote bana, mtoe vichwa.
Ai.
Ndio yana
Ndio maji inapanda na hii ni mlima eh.
tumwage tena hapa hivi.
Eh.
Ah, hii ya huku Machakos ni kama iko na mbio.
Eh, iko na mbio bana.
Hii ya Machakos mbio bwana.
Hii maji huku inapanda, si unaona ile ya Embu? Ndio hii bado inaendelea eh. Ndio hii. Ndio hii inaendelea eh. So this is the place tumekaa for long ndio tukuje.
Wacha nilete maji mingi achukue.
And kuna maji ingine inataka kuletwa, we confirm more. Eh? Habari yako?
Mzuri sana ngo.
Tuambie majina.
Mimi naitwa Willy Munyao.
Willy Munyao.
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa huku ama ni pande gani?
Mimi nilikuwa nikitambaa huku, huku ndio nyumbani kwetu. Nimekuwa hapa tangu nianze kutambaa, tangu nianze kutembea.
Ehe. Sasa ukisema hivyo hiyo ni miaka kama ngapi?
Miaka round around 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 over 50 years.
Over 50 years.
Yes.
So wewe ni mzaliwa huku wa huku, unaelewa kila kitu huku.
Yes.
Sasa kuna hii mlima inaitwa Kyamwilu.
Kyamwilu.
Kyamwilu eh? Na ni mlima tumeona hata kuna barabara inapitia hapo. Unaweza tuelezea ile kitu ambacho kinafanya hii mlima itambulikane na watu kutoka pande zote za Kenya wanatoka huko, kama sisi tumetoka pande ya Embu.
Yes.
Kuna wenye wametoka Chuka kama unaelewa.
Yes.
Kuna wenye wametoka Kirinyaga.
Yes.
Wote wametoka pande hiyo yote wakuje mpaka huku.
Yes.
So unaweza tuelezea huku ni Machakos wapi? Juu mimi najua tu ni Machakos.
Huku ni Machakos, Kyamwilu.
Kyamwilu.
Kyamwilu, where the gravity is. Gravity inakuaga ni kuna mvutano wa kitu fulani. Kuna maji inaenda juu, badala ya kuteremka ni kwenda juu. Na ile kitu ipo, watu wengi iko naona kwa mitandao. Na nimefurahi sana kuwaona nyinyi mmekuja wetu huku, kuona kama hii mambo ni kweli. Sasa nyinyi mtafanya mahesabu zenu, mimi siwaambii, mtacalculate muone ni aje. Lakini mmetoka all the way mkuja muone. Oneni, na mko na akili. Ule akana akili atumie. Ule hana shauri yake. Kwa hivyo mjipambe na mkae poa.
Kwa hivyo kumaanisha ni mimi nimekuja na maji kutoka Embu.
Yes.
Na tumefanya hiyo practical, tumeona kila kitu.
Maji imepanda.
Maji imepanda.
Yes.
Kwa hivyo unajua sisi tulikuwa tunadhani ni mambo ya huku. Tunaelewa tu mambo ya huku venye inakuanga. Tumeconfirm.
Hakuna kamote hapo.
Hakuna kama hakuna kama eh.
Hakuna kamote. Hakuna kamote. Ni maji kupanda.
Eh. Haya.
Na karibuni tena.
Asante sana.
Na siku ile ingine mnataka kuja huku, muorganize, mkuwe mnajulikana, mnakuja. Ndio mpewe nini? Watu walete avocado, ndizi na wafanye biashara kiasi.
Na maembe.
Na maembe. Ndio muone raha na miwa mingi.
Haya.
Unajua hata miwa mmemaliza na watu wengine watakosa. Sababu mmekuja wengi bila matarajio. Siku nyingine mfanyeni mpango, muje mkijulikana, mletoe maembe, avocado, miwa, Ndio muone raha hata nyinyi na mkaribishe nyumbani. Na karibuni sana youngsters.
Haya.
I like you.
Asante sana.
Welcome in.
Thank you, thank you.
Karibuni.
Na yeye huyu jamaa.
Yeah, I'm a tour guide from Kyamwilu. My name is Benson Kingo Wambua. Sasa hapa huwa tunawakaribisha wageni wote. Tumewakaribisha, si mmejionea maji vile inapanda.
Tumeconfirm.
Karibuni tena na mlete wageni wengine.
Hivyo sasa unajua kama si tumetoka mbali, tumetoka Embu.
Yeah, Embu.
Embu.
Yeah.
Kuna wengine wametoka Chuka.
Karibuni sana.
Sasa asante sana kwa kutukaribisha.
Yeah.
Ebu unaweza tueleza inaitangwaje?
Myth.
Unaelewa myth, the myth?
Naelewa yote, si nimekuelezea.
Unaweza tuelezea? Yaani from the beginning hiyo jina Kyamwilu ilitoka wapi hiyo?
Sasa. Yeah. Yeah. No, hiyo jina Kyamwilu ilitokana na mapacha wawili, two identical twins. Mmoja alikuwa anaitwa Chalo, alikuwa amejenga huko chini, naye Mwilu alikuwa anaishi huku juu. Hao walikuwa two twin brothers and funny enough married one lady. So walikuwa wanashare huyo bibi one week huko chini kwa Chalo, one week huko juu kwa Mwilu.
Bibi moja.
Bibi mmoja. Sasa ilipofika wakati at the process after 2 years walikuja wakabarikiwa na mtoto wa kiume. Sasa wakaanza kufight, Mwilu anasema ni wake, naye Chalo anasema ni wake. Ndo hiyo wakati mama yao aliwaambia watulie, ni yeye anajua baba mtoto. Sasa alienda akamtafutia jina ya Kikuyu, akamuita Kamau.
Kamau.
Hiyo familia ikatulia, ukapata ugomvi sio mingi. Ndo at the end of the one year, another year, Chalo huko chini alifariki, hiyo familia ikamigrate huku juu kwa Mwilu. Ndo sasa mababu zetu wa zamani huwa wanasema hizo spirits za hapa ya Chalo na ya Mwilu wanapiganianga huyo mtoto, sababu hakuna mmoja alimuita jina. Unajua baba mtoto huku kwa Wakamba, baba mtoto ndo anafaa aite mtoto jina.
Aliitwa Kamau. Na jina ni ya Kikamba ama jina lolote?
Jina ni ya Kikuyu, alimuita Kamau. Na still Kamau ako uhai. Waliuza hii land yote na wakaenda kununua mahali inaitwa Alu Kenya. Mahali mzungu alitoka Amerika akasema look Kenya. Sasa tunaamini Mwilu huku juu ndio baba mtoto, sababu anavuta kila kitu kutoka huko chini kwa Chalo ikikuja kwake.
Ikikuja kwake.
So Mwilu was the biological father of Kamau.
Oh, very nice.
Yeah.
So that is the myth.
That is the myth of Kyamwilu.
And who was the first person to discover this?
Now, who discovered this place was the first contractor of this road. Alikuwa anaisurvey from Machakos to Kangundo vile ataitarmac. So alitravel all the way from Machakos na alipofika hapa kwa kona gari yake ika overheat. Na instead ya engage gear ama handbrake alichukua kimawe kubwa akaweka side ya nyuma.
Akapata gari imesonga mbele.
So kuteremka kwa mto wa pande tena alipata gari yake huku juu, akaona ni kama hapa kuna wezi. Ndo alienda akapata ndani haina mtu, akairudisha hapo. Ile maji alikuwa na fill radiator, si kuna ile obvious ina spill chini, aliona bado ina flow inapanda.
Ikipanda.
Ndo alienda akakuja na watu wa research, wakafanya ile drilling process huko juu. Sasa ile mchanga ilikuwa inatoka ndani, si unajua ile ya drilling process. Sasa ile mchanga ilikuwa inatoka ndani ilikuwa mchanga ya black, ina stick kwa hizo metal za drilling.
Wakatuambia pale juu kuna hizo magnetic field. As you know, 90% ya gari kama hii ni chuma, ndo maana ikiwekwa free pale inaanza kuvutwa na hizo magnet ziko huko juu.
Ni chuma, eh. So inapanda juu.
Yeah.
Itaenda kiwango cha kilomita 1 ama ni 200 meters, eh?
Inaenda 200 meters. Yeah, secondly, watu wa science walisema hapa far deep like 7 kilometers kuna kind of a mineral like red mercury.
The red mercury, eh?
Inaonekana the red mercury ndo ina affect the gravity of the area. Upate iko vertically down low but more effect upwards horizontally. Yeah.
So tuseme gari ikianzishia wapi? Ni kutoka pale chini ama ni mahali tu popote?
Sasa kutoka huko kwa kona mahali gravity inaanzia.
Itapanda tu yenyewe.
Ukiwekea neutral gear hapo inakuja kusimamia hapa hivi.
Ikiwa imeweka free gear.
Lakini akiteremka hivi anasikianga ni kama ako kwa mlima anakanyanga mafuta. Lakini kuteremka hivi.
Oh, akiteremka.
Lakini kukuja hivi ni rahisi.
Hii ni maajabu.
Yeah.
Hii ni maajabu kabisa. Asante sana kwa kutueleza hiyo kuhusu hii area, eh.
Yeah.
Tumeshukuru sana.
Karibuni sana.
Tumeshukuru sana.
Hello, hello. What's your name?
Hey, my name is Chantel. Chantel. Yeah.
Mmesikia jina ndilo hilo.
Chantel.
Chantel.
Yeah.
Hebu tuambie experience yako being a lady plus a biker.
Okay. Experience.
Experience.
My experience is good. Though challenges lazima ukaface, lazima kuanguka anguka kama kawaida, hiyo huwezi kosa. Lazima kuchomeka chomeka miguu, but actually my love for bikes. Hadi sijui nitai explain aje. Napenda tu bike sana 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 sana. Napenda kuwa bike. Actually si hadi bike wa hizi. Nilianza ku ride sport bikes. Actually 2020, 2020.
Sport bike. Wow. Wow. 2020.
Yeah, ndo nilianza ku ride sport bikes. Nikakuja nikaendelea hivyo. Although nilikuwa nimebaiwa bike na babangu, sport bike. Kaendelea hivyo, but pole, I'm sorry. But last time bike yangu ikakuja ikaanguka last minute.
Pole pole pole.
Sasa after kuanguka, though unajua challenges lazima zikuwe mingi juu lazima uexport nini spare parts za order kutoka mbali ndo zifike huku. But napenda tu bike sana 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 sana. Na watu wa bike si watu wabaya, by the way.
By the way, umesikia watu wa bike si watu wabaya, ni watu wa nguvu sana. Hebu tuambie interest yako ilianzia wapi haswa? Nini chenye uliona ikakuinspire kuwa a biker?
Okay, nilikuwa na watch hizi sports. Watu wakienda sports za ku ride sport bikes like racing, si unaelewa? So after nimeona hivyo kwa TV nilikuwa nabambika, naona watu wanaenda tu safari rally, naona bikes tu vile mtu analala nayo. So nikaanza kufikiria, hey, what if ilikuwa ni mimi sasa mimi mwenyewe ndo na ride bikes hivyo. Ilifika to a point mimi sikufunzwa kuendesha bike na mtu. Mimi sikufunzwa. So nilikuwa naangalia brother yangu juu alikuwa na bike vile anaenda, nikiona akikanyaga hapa na kanyaga hapo. So ile kujifunza bado naanguka anguka, but lastly ndo mimi huyu sasa najua kila kitu.
Ukagain experience.
Yeah. Hey.
Wow, mistakes mix. Mistakes
My mistakes makes perfect. Actually kujaribu ndo kuweza.
mix perfect.
Yeah.
Wow, good. Utaambia watu about nini about Nas Media channel?
Okay, for Nas Media actually is a good cameraman. Tumfollow pale YouTube, to subscribe Nas Media KE pale YouTube.
Piga like
Upige like, ucomment, umfollow tu. Yani actually na kwa missed nini trip.
plus share.
Yeah, kwa missed trip zenye hatujaienda pia unaweza mfollow ndo uone wenye hawako attend yote vingine na mshare tu.
Wow, umesikia Nas Media? Nas Media, it's the trading channel now YouTube. Wow, good.
Hapaniwapi?
Hapa ni wapi? Hebu ambia watu hapa ni wapi?
Tuko Machakos Zero Gravity. Zero Gravity, yeah.
Shamwilu Hill.
Inaitwa Chamwilo. Yeah.
Zero gravity. Wow. Nas Media.
Yo, ha, ni YT.
Big step foot na wacha footprints tukimaliza shughuli. Big step foot taka pendi moshi ni makuchi cookies mia. Big step foot ski mask na hoodie. Big step foot tukimaliza shughuli.
Yo,
Big step foot ski mask na hoodie.
ni YT.
Big step foot tapananda to juu.
Yo. Young teacher form, young teacher rada. My charge niko fiti, niko na Canadian kush, mina stush. Alligator use, NK rada tunafakura.